Hello guys, welcome back to my channel, The Diaries of Mom. Siku ya leo we talk finance. So siku ya leo tunaongelea kuhusu budgeting mistakes. Mistake kubwa tunaofanya kwenye budget ni kutengeneza budget ambayo haiko realistic. Budget ambayo haina uhalisia na kipato chako au na njia ambayo unataka kutembea kufikia kwenye malengo yako. So yeah, nitakupa point chache at least 6 zitakazo kuonyesha ni mistakes gani ambazo unaweza kuziepuka. Kitu cha kwanza kabisa kama nilivyoanza kusema ni kutengeneza unrealistic budget. Hiyo ni mistake ya kwanza ambayo itafanya wewe uchukie budget. Budget yako ikiwa unrealistic lazima haitafanya kazi na hautaona kwamba budget ina maana tena kwako. Inaweza ikakurudisha ulikotoka, ukaanza kutumia pesa vibaya, ukaacha budgeting, ukaanza kwenda na random expenses na matumizi, vitu kama hivyo. Hiyo kutengeneza unrealistic budget ndo kitu cha kwanza kikubwa, yani ndo biggest mistake. Lakini mistake kubwa ya unrealistic budget inakuja ikiwa na factor nyingine nyingi nyingi ambazo zinasababisha budget yako iwe unrealistic. Kitu cha kwanza, mistake ya kwanza ambayo unaweza kufanya ni kutengeneza budget bila kuweka au bila kuinvolve irregular expenses. Tukisema irregular expenses ni kama nini? Ni kama ni vitu vidogo vidogo ambavyo most of the time unavilipia ila huvitilii maanani. Na at the point vinaweza vikawa ni vya muhimu kwa situation ulionayo. Let's say wewe ni nani? Ni mfanyakazi, unafanya kazi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Unajua kabisa hela yako ya usafiri kutoka sehemu moja au sehemu nyingine ni kiasi fulani. Either unatembea, unapanda bodaboda, unapanda daladala, unajua kabisa. Lakini katika hiyo safari yako kuna siku unakuwa upo, let's say una kiu sana. Umetoka nyumbani kwa siku unatokaga nyumbani na 5,000. Ila hiyo siku umetoka na 10,000, umekutana na kitu njiani, let's say umekutana na juisi, umekutana na maji ya kunywa. Yaani kitu let's say ni kitu muhimu sana. Yaani ulikuwa upo na kiu sana, ukaamua kutumia buku, umekunywa maji, ukaendelea zako na safari. Au hiyo siku umeshikwa na njaa kali sana, labda umefanya kazi overtime, ukupata muda wa kula, unakulaga kazini au unakulaga ukirudi nyumbani, lakini hiyo siku imetokea wewe katikati ya safari yako umehitaji kula, au imetokea umechafuka, umehitaji kuchange t-shirt, umebadilisha t-shirt, umeamua kubadilisha suruali, au viatu vimeharibika, umelazimika kutafuta kiatu kipya au kutengeneza kiatu, vitu kama hivyo. Hizo ndo irregular expenses. Sasa kama irregular expenses haikuwa ni part katika kutengeneza budget yako, lazima budget yako itafeli. So this biggest mistake unaweza kuicorrect kwa kufanyaje? Kwa kutenga at least hata kulingana kipato chako na maisha yako ya kawaida ya kila siku au ya kila mwezi, unaweza kutenga pesa ndogo as possible ambayo unajua in realistic inaweza ikakava hayo mahitaji madogo madogo, hizo irregular expenses ambazo unazipata njiani. Vitu yani hivi vitu huwezi kuita emergency. So emergency, lakini ni muhimu at the moment upo kwenye situation ya hivyo. Vitu kama hivyo. Kwa hiyo unaweza cha kufanya ili ku avoid hii mistake, unatakiwa kwenye expenses zako uweke at least hela kidogo, asilimia fulani ya kipato chako au kiasi kidogo cha ile budget yako personal. Let's say kwenye budget nimeongelea kwenye last video, lazima ujilipe na wewe. Kwenye ile pesa yako ya kujilipa na wewe, ile pesa yako ya kuishi tofauti na expenses, at least weka hata 10,000 hata 20,000 kwa ajili ya nini? Ya hizi irregular expenses. And na watu ambao kama wana watoto, irregular expenses inaweza ikazidi matumizi ya mtoto ya kila siku ukikaa vibaya, especially mtoto wako akiwa anadeka. Kwa sababu unaweza ukatoka na mtoto akaanza kulilia ice cream, umemnunulia ice cream ya strawberry, amefika mbele kaona mtoto ameshika mdoli, anataka mdoli. Amefika mbele ameona kitu kingine, anataka kile kitu. Hivi vitu irregular unavyovinunua kupeleka zawadi nyumbani, unaenda kwa rafiki yako, umeamua siwezi kwenda mikono mitupu, unaenda na juice na nini. Hivi vitu ni vizuri kuviweka kwenye bajeti yako ya mwezi ili kuavoid kuwa hujui pesa zangu zilienda wapi. Kwa sababu at the end of the month utakaa chini uangalie, ya nilikuwa na kiasi fulani mwezi huu, lakini hadi kufika mwisho niliishia njiani nikalazimika kukopa 50,000 na nimeshindwa kuicover, itabidi ni carry tena mwezi ujao, lakini without knowing kwamba pesa zako zilienda wapi.
Kwa hiyo kumbuka kuweka kiasi kidogo kwenye pesa yako kujilipa kwenye irregular expenses. Kitu kingine ambacho kitakusababisha ufanye budget ambayo haitakuwa nzuri, ambayo hutaenjoy, yani ni mistake kubwa ambayo tunaifanya wakati tunapanga bajeti yako. Ukiwa huna financial au personal goals ambazo zinatumia pesa yako na uko motivated kuzifanyia kazi hizo goals, kama huna malengo huwezi kustick na budget yako. Na hii ni mistake kubwa sana, yani budgeting mistake kubwa kwamba una budget, let's say ume include regular expenses zako, umeweka budget yako imekuwa very realistic, lakini kama huna malengo ambayo yatakuwa yanakumotivate kustick kwenye budget yako ili ufikie yale malengo, hautaweza kustick na budget, kwa sababu utasema nimesave 20,000, nimesave 100,000 huu mwezi, lakini sijisikii, nasikia kufanya shopping, sijisikii kula nyumbani this week, au sijisikii vizuri leo kulala nyumbani leo, nataka nisafiri niende sehemu fulani, nataka nikale bata sehemu fulani. Kwa sababu hauna malengo, ile pesa hata kama una save, ile pesa ambayo utakuwa umeiweka somewhere, umeisave, umeiweka kwa ajili ya chochote ambacho unataka kufanya, kwa sababu kile ambacho unataka kufanya, yale malengo yako hayako real kwako, au hauko motivated kufanyia kazi yale malengo, au hauna malengo, yani umesave kwa sababu tangu umeanza kazi, kama mimi mamangu alinifundisha kusave, japo nilikuwa sisave. Okay. Umefundishwa nyumbani kwamba ukipata pesa kiasi fulani at least save. Vile una save lakini hauna malengo, my dear friend, that money goes to waste. Kwa sababu nilianza kazi hata mimi I'm snitching on myself. Okay. First time nimeanza kazi na mimi nilifundishwa kusave, nikawa na save, lakini nilikuwa sina goals. Kwanza nilikuwa mdogo, ni kisingizio cha kujitetea sometimes, kujipa moyo, kucover magap ya makosa yako. So yeah, kikubwa ni kwamba nilikuwa sina goals. Nilikuwa mdogo ndio, lakini nilikuwa na kazi. Kama nilikuwa na akili ya kutafuta kazi, nilikuwa natakiwa niwe na akili ya kufanya maendeleo mengine. Kwa hiyo nilikuwa na saving, nilikuwa na hela nyingi kabisa kwenye saving, lakini nilikuwa sina malengo. Kwa hiyo ilikuwa nikikaa nimechoka. So kwamba nimefulia kiasi hicho na najua na amount fulani bank, naweza nikachukua nikafanya hivi. Naweza nikachukua nikanunua simu, naweza nikachukua nikafanya shopping mwezi huu, naweza nikasafiri, naweza nikatoka out na rafiki zangu, vitu kama hivyo, kwa sababu nilikuwa sina malengo. So best friends, jitahidi unapoanza kupanga budget. Kitu cha kwanza, jua kabisa malengo yako ni nini kupanga hii budget. Ukijua malengo yako, uta avoid hii biggest mistake ambayo itakufanya ukae pembeni na budget, au itakayokufanya kwamba uone budget yako haifanyi kazi. Kitu cha pili ni kutokuwa na emergency fund. Kama huna emergency fund na unapanga budget kila siku, you are most likely kurudi kwenye shida, kurudi kwenye madeni, kurudi kwenye situation ambazo zitakufanya budget yako isifanye kazi. Kwa sababu kama huna emergency money, ni rahisi sana wewe kupata emergency ukashindwa kuicover kwa sababu huna jinsi ya yani let's say huna jinsi ya kuicover, kwamba huna emergency fund, huna popote kiasi hata 10,000 ambayo imekaa in case kuna mgonjwa ametokea, let's say kazini, shule, chuo, mnatakiwa kuchanga hata 2,000. Huna hata 2,000 ambayo imewekwa pending. Wewe hela yako yote ulionayo iko fixed. Unajua kwamba natoka nyumbani na 5,000, narudi nyumbani sina 100. Na zimebaki siku 5 za mwezi na nina 25,000. Hii inakava siku zangu 5 za mwezi. Siwezi kupunguza buku, siwezi kupunguza 100, siwezi kupunguza 200. Otherwise mimi sintaweza kutoka, otherwise sintaweza kufika kazini au darasani. Kwa hiyo kitu muhimu cha kufanya ni kwamba tengeneza emergency fund. Tengeneza emergency fund, utaona kabisa budget yako inaenda vizuri na utaanza kuenjoy budgeting. Kwa hiyo ukiwa na emergency fund yako, anza kutengeneza emergency fund, na unaweza kuifanya kwamba ni malengo yako, ni one of your goals kwamba kuwa na emergency fund. Kwa sababu sio kwamba kila siku au kila mwezi utapata emergency. At least kwa mwezi kiasi chochote ambacho unaweza kufanya. Either una account, unatumia M-Pesa, unatumia nini, unatumia bahasha, unaweza kuanza kuweka hata 2,000, 5,000. Kutegemea wewe na kipato chako, lakini sio chini ya 5,000 at least. Lakini sio lazima 5,000 kutegemea wewe na kipato chako. Unaweka kwa mwezi, ila unaweza usiitumie. Na kwa sababu nimeshaongelea kuhusu goals, Hapo nyuma utakuwa umeshapanga goals zako wakati unapanga budget. Siku ambao utafika, let's say umefika miezi 3, emergency fund yako haijatumika, miezi 6, mwaka, emergency fund zako hazijatumika, unaweza ukazichukua zile ukazidirect kwenye goal nyingine, financial au personal, zitakuboost. At the same time zilikusaidia sana muda ambao ulihitaji, unaweza ukawa umezitumia, ukawa umekwepa kuingia kwenye madeni au kujibana sana kuingia kwenye kupunguza matumizi yako, daily expenses au basic needs zako kupunguza. So kuavoid this budgeting mistake, anza leo, anza mwisho mwezi huu kujifunza kutengeneza emergency fund. Anza ni kiasi chochote na iwe moja ya malengo yako ya kutengeneza budget, kwamba unataka kubuild emergency fund ili ukwepane na madeni, ukwepane na situation ngumu ambazo utakuwa huna msaada. Kitu kingine ni kuto kufuata bajeti yako. Hii ni budget mistake kubwa sana ambayo utaifanya. Unapanga budget, sometimes sio kwamba maisha yako yamebana au pesa yako ni ndogo. Unapanga budget na hufuati budget. Umepanga kabisa kwenye budget yako kwamba my goal this month ni kwamba labda ni save 100,000. Emergency fund yangu ni 20,000. Daily expenses zangu ni 150,000. Ila wewe umeamua usifanye budget, usifuate budget yako, huifuati budget yako. Umeandika vizuri hivyo budget yako, umeandika labda kwenye simu, kwenye notebook, umeiandika hivyo vizuri kabisa. Ila kwa ajili ya mambo yako personal na upuuzi wako personal, unaamua kwamba sasa nimesema nitasave 20,000, no, let's say unaamua usave 10,000, hii 10,000, nitakunywa juisi somewhere au watu wanakunywa pombe, nitapita baa kidogo nitakunywa. Ulisema unataka expenses zako uzikave kwa 150,000, unaamua tu, ngoja nifanye na shopping mwezi, usifanye shopping siku nyingi, haikuwa kwenye bajeti yako. Umeamua kutoa 50,000 kwenye expenses zako 150,000, umeamua kutoa 50,000, umebaki na 100,000. Unasema kwamba hii 100,000 itatosha, nitajibana bana, nitajisqueeze squeeze. Hayo maneno hata mimi nimeyatumia sana. Nitajisqueeze, nitajibana bana tu hapa. Hivyo. Kwa usipopata hiyo bajeti yako, ukifanya tu hiyo mistake kwamba umepanga budget na mwenyewe huifuati hiyo budget, it's obvious ni mistake kubwa ambayo itakufanya uone budget yako haifanyi kazi, uchukie budget na uone budget haina maana. Wakati ukweli ni kwamba wewe hukutaka kufuata budget. Ungetaka budget kuifuata kama vile ambavyo ungepanga. Ulipanga ingekuwa nzuri sana kwako na ingekusaidia sana wewe kufikia malengo yako na kuishi maisha ya kurelax. Unajua ukiwa unaishi na budget ambayo iko realistic na maisha yako, una relax sana. Unajua una emergency fund, unajua unaweza kucover expenses zako, unajua una irregular expenses, unatoka, unakula, unafanyaje, unapelekea mtu zawadi, kuna mtu anaumwa, kuna michango ya msiba, kuna michango ya harusi. Vyote hivyo vikiwa included kwenye budget yako, utakuwa unajisikia uko free. Utakuwa na peace of mind fulani kwamba pesa yangu inatosha. Kwa hiyo, nini mistake nyingine ambayo unaweza kufanya wakati unatengeneza budget ni kuacha kutrack expenses zako. Ukiacha kutrack spending au expenses zako, matumizi yako ya pesa, hiyo mistake ni mbaya ambayo itakufanya mwisho wa siku utakuja kushindwa kuevaluate budget yako. Kama ukijua ulipata emergency ukatumia emergency fund yako au ukatumia pesa yako ya kawaida expenses, ile pesa ambayo unajilipa, track au rekodi hizo expenses ambazo umefanya, miamala kwenye simu, ulioilipa by cash kama unaweza kupata receipt. Yani kama unatumia account, angalia bank statement yako, ni kiasi gani ulitoa, ni kiasi gani umeingiza, hivyo kiasi gani umetransfer sehemu nyingine. Jua ukiweza kutrack expenses zako itakuwa rahisi sana wewe kujua kwamba budget yako ina work au haiwork. Sasa ukifanya mistake ya kuto track expenses zako, kila mwezi unaweza ukawa unafanya budget alafu huoni pesa inaenda wapi au inafanya nini, utashindwa kuelewa budget yako imekaaje. And this is my hair. So yeah, the last mistake ambayo nataka kuongelea leo ni kwamba huupdate budget yako kila mwezi. Yaani wewe since Januari ulivyopanga budget yako kwamba kwa mwezi wewe unatumia 300,000, umeacha hivyo. Vitu vinapanda, mafuta yanapanda bei, usafiri unapanda bei, bili ya umeme sometimes inaongezeka, bili ya maji inaongezeka, expenses kama ni let's say upo chuo, typing, printing, vitu vinaongezeka bei. Sasa wewe usipokuwa una update budget yako kila mwezi au kila baada ya kipindi fulani kujua Kurelate na realistic situation ya maisha kwa muda huo uliopo, hiyo mistake itakucost, itakufanya uone pia bajeti yako haifanyi kazi. So kitu cha mwisho, just know unahitaji kuupdate budget yako every now and then. Kila mwisho wa mwezi utaangalia vitu gani vimechange. Hii itakuwa rahisi kama utakuwa umetrack spending zako. Utajua kiasi gani hapa niliset nitakuwa natumia 150,000 kwa mwezi, lakini sio realistic. Ni kwamba natumia 180,000 au hadi 200,000 kwa mwezi. So utajua jinsi ya kucheza na pesa yako, utajua jinsi ya kucheza na expenses na kila kitu ambacho kipo kwenye budget. So yeah, hayo ndio yalikuwa mambo sita makubwa sana au budget mistakes ambazo ni common sana, kila watu wengi tunafanya tukiwa tunapanga budget zetu. Kwa yeah, hayo mambo ukiyajua itakuwa rahisi ku avoid hizo mistakes na kutengeneza budget nzuri kabisa. So in summary, budget nzuri ambayo haina many mistakes, nishasema hakuna budget inayoweza kuwa perfect. Budget nzuri, ukitaka kutengeneza budget nzuri ambayo haina mistake, kitu cha kwanza, tengeneza budget ambayo iko realistic na hali yako ya maisha na situation ya maisha, sehemu yote unayoishi, mkoa, nchi, kila sehemu, yani iwe realistic na hali yako ya maisha na situation ya maisha in all aspect of your life. Kwenye bajeti yako weka irregular expenses, zi include kwenye bajeti yako ziwepo, and then tengeneza emergency fund ndani ya bajeti yako. Set personal and financial goals ambazo zitahitaji pesa yako ziwepo kwenye bajeti yako, ili hata kama ukisahau chochote, ukija kureview bajeti yako unakumbuka kwamba sitakiwi kuspend zaidi ya hichi kwenye kitu fulani kwa sababu nina 1 and 2 goals hivyo. Na kitu kingine tena, usisahau kufata bajeti yako. Tumia pesa yako kama vile ulivyopanga budget. Kitu kingine ni usisahau kutrack expenses zako. Na lastly, usisahau kila mwezi kuupdate au kila baada ya muda fulani kuupdate budget yako. Hiyo ndo roughly au perfect budget inavyoweza kuonekana. Lakini changes zinatokea, mistakes zinaweza zikatokea, lakini jitahidi basi hizi mistakes sita nilizosema sio zote ziwepo kwenye bajeti yako. We are all human. Sio lazima kila mistake nawe uwepo kwenye kila kosa jamani. Jitahidi kuepuka hizi mistakes, unaweza kuwa na moja au mbili, lakini yeah, as long as you watch this unaweza jinsi ya ushajua ni jinsi gani ya kucorrect budget yako. So yeah, hiyo ndo ilikuwa nimekuandalia kwa siku ya leo. Tuonane tena in my next video. Bye.